Yeyote mwovu ni mwepesi sana kwa Mungu. Mwanadamu mwovu wa aina yoyote yule ni mwepesi sana kwa Mungu, haijalishi ya kwamba ana wadhifa gani ama ana cheo gani, ni mwepesi sana kwa Mungu. Ni mwepesi kwa Mungu, lakini pia ni mwepesi kwa mtu ambaye anaishi maisha yake. Ni mwepesi kwa Mungu, lakini pia ni mwepesi kwa upande wangu mimi ambaye nitajitenga na uovu kwa kila namna yoyote ule. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na kwa ajili ya nafasi hii, nami nikiwa na ujumbe unaosema mwanadamu awaye yote endapo atakuwa ni mtu akifanya uovu ama akiishi nje na ubinadamu, nje na utu, nje na kunyanyasa wengine, kwa Mungu ama kwangu ni mtu mwepesi sana. Nitarudia tena ujumbe huu ya kwamba mwanadamu yeyote yule ambaye atakuwa ni mwovu katika tabia nyingi ambazo hazipendezi aidha kwa watu aidha kwa Mungu, huyo kwa Mungu ama kwangu ni mwepesi sana. Kiujumla tu ni kwamba mpaka hapa tulipofika ni kwamba mwanadamu hakuwa ni mtu wa kuogopa mtu yoyote yule, hakuwa ni mtu wa kuogopa mnyama aina yoyote, hakuwa ni mtu wa kuogopa kiumbe kingine chochote kile. Lakini baada ya kufanya uovu ndipo alikosa ujasiri ya kwamba aweje, ama alikosa ujasiri wa kuwa ni mtu ambaye haogopi kitu chochote kile. Kwa hiyo itokea ama ilipelekea akawa ni mtu ambaye anaogopa. Lakini ikiwa atakuwa ni mtu mwenye haki ama anatenda mema, anaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na wanadamu wote, naamini ya kwamba hawezi akawa na hofu, hawezi akawa na oga. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba mwanadamu aina yote yule, ikiwa atakuwa ni mwovu, ikiwa atakuwa ni mwovu, ikiwa atakuwa ni mwovu, hatakiwi kuogopwa, hatakiwi kuogopwa, hatakiwi kuogopwa. Mwanadamu ataogopa kwa sababu ya kutenda mema, kwa sababu ya kuishi maisha ya haki, full stop. Lakini endapo ataishi katika uovu, hata kama atakuwa na wasifa fulani ama atakuwa na cheo fulani, hataki kuogopa, hataki kuogopwa, kwa sababu mwovu hataki kuogopwa. Nami nikusomee kitabu cha Misali sura ya 28 na ule mstari wa kwanza. Misali sura ya 28 mstari wa kwanza inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu hukimbiwa wasipofuatiwa na mtu, yani mtu mwovu aina yote yule anakimbia asipofuatiwa na mtu, kwa sababu tambua ya kwamba mwanadamu yeyote ujasiri huondoka juu ya maisha yake kwa sababu ya uovu anaofanya. Lakini endapo atakapokuwa ni mtu ambaye hana uovu wote, na ndio maana mwanafunzi yote ambaye anakuwa anafaulu sana masomo hawezi akawa na hofu juu ya walimu ambao wanamfundisha. Lakini endapo atakuwa ni mtu wa kuferiferi mara nyingi sana, lazima aogope mwalimu wake, kwa sababu anajua ya kwamba amekosea. Sasa kitendo cha kwamba kila mtu anajaribu walau kuinuka kuishi maisha ya haki, huyo ndiye anaanza kuwekwa hatarini na hatimaye mwisho wa siku kuanza kuishi maisha ambayo ni ya kuogopa ama ya kupelekea kutishwa na vitisho vya aina yoyote yule. Lakini huyo yote ambaye ataogopa kwa nafasi hiyo na kumwogopa mtu yoyote yule, utambue ya kwamba hata pia na njia zake zinakuwa si sahihi. Lakini endapo atakuwa anapakuwa na njia nzuri, hawezi kuogopa mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo anasema kwamba waovu hukimbia hata wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni wajasiri kama simba. Mtu mwenye haki huwa haogopagi. Mtu mwenye haki haogopi. Huwezi kuogopa ukiwa mwenye haki, kwa sababu mtu huogopa kwa kuwa amekosea, lakini ikiwa hajakosea hawezi kuogopa mtu. Kwa hiyo na mimi niseme ya kwamba mwanadamu yeyote yule, aidha ana cheo chochote kile, aidha ana wasifu wote ule, endapo atakuwa ni mwovu, hatakiwi kuogopwa, hatakiwi kuogopwa, ataogopa kwa sababu ya kutenda mema. Hapo Biblia inasema kwamba mwenye haki waovu ukimbiwa hata asipofuatiwa na mtu. Yaani mtu yeyote aliyekosea, hata kama hajafuatwa na mtu, endapo atajua tu kwamba amekosea, huwa lazima ana hofu ndani yake. Lakini ikiwa hajakosea, huwa ni mjasiri, kwa sababu anajua ya kwamba hajakosea chochote kile. Sasa mimi niseme ya kwamba hatutaki kumwogopa mtu yote kama ana cheo, kwa sababu sisi si watu waovu. Ikiwa sisi kuabudu kwetu na kufanya ibada ama kuabudu kwetu na kukusanyika mahali hapa ndio kunatufanya tuweze kuacha tabia nyingi chafu ambazo zilikuwa hazina tija kwenye upande wa jamii, zilizokuwa hazileti tija yote, zilizokuwa ambazo zina mikanganyo mingi, ama zilizokuwa zinaleta hasara kwenye upande wa jamii. Tunapokuja kwa Yesu na kuokoka na kuvuliwa zile namna zote ambazo zilikuwa zinaleta hasara kwenye upande wa jamii, basi hatutaki kumwogopa mtu aina yoyote yule. Kwa hiyo mimi hapa nilipo, hakuna mwanadamu yeyote ambaye ni mwovu na muogopa, hata kama anaweza kufanya gani, lakini endapo nitakapokosea na wajibu kuogopa, kwa sababu mwanadamu alianza kuogopa baada ya kufanya uovu. Sasa nikusomee kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 13 na mstari wa kwanza nasema, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Watawalao hawatishi kwa matendo mabaya, kwa matendo mema. Lakini endapo mtu ataishi kwa matendo mema, hatakiwi kutishika, ila akishishi maisha ambayo ni matendo mabaya, anatakiwa atishike. Anasema kwamba watawalao, anasema kwamba kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali hutisha watu kwa sababu ya matendo mabaya. Kwa hiyo pia tutambue ya kwamba endapo utatokea utawala ama ufalme wote ule ambao kila mwanadamu ambaye atajaribu kuishi maisha yake utaanza kumtisha, pia vice versa yake ama kinyume cha hiyo mamlaka huenda imetoka kwa shetani. Kwa sababu ikiwa mtu ataishi maisha ya haki, mtu alikuwa anaiba macha wizi, mtu alikuwa ni mgomvi macha kuiba, huyo mtu aanze kutishwa kwa sababu ya vitu vyote ambavyo ameviacha, basi tunajulisha ya kwamba ama inapelekea kujua ya kwamba huenda mamlaka iliyopo ikiwa imetoka kwa shetani. Kwa sababu ikiwa huyu mtu alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa vinaitisha serikali na jamii hasa, lakini baada ya kuokoka ameacha na vitu hivyo, hatakiwi kutishiwa ama kuchukuliwa hatua mbaya. Kwa hiyo anasema kwamba hawati kwa sababu ya mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, ishi kwa haki, tenda yaliyo mema, ishi katika mfumo wake, ishi katika mfumo ambao jamii nzima hauitii hasara ama uleti vitu ambavyo vya mikanganyo. Ukiishi hivyo utaki kumwogopa mwenye mamlaka, lakini endapo utaishi kinyume cha hapo, unatakiwa muogope. Sasa ikiwa kila mwanadamu ambaye atajaribu kuishi maisha ya haki, atajaribu kuishi maisha ya kuogopa uovu, ya kuogopa kufanya mabaya, alafu ndio anatishiwa na kuanza kuwatakiwa sana na hatimaye kupelekewa ama kuingia kwenye namna ambazo ni za mikanganyo na kuingia kwenye namna ambazo ni za hatari, basi tunatambua ya kwamba huenda utawala ambao unaweza kuongoza katika nchi hiyo yoyote ile ukawa ni wa shetani. Kwa hiyo niseme kwamba Tanzania na nchi yote kwa ujumla, kiujumla tu ni kwamba watawala wote ambao mliopo, ambao mnajaribu kuwataki watu wanaojaribu kuishi maisha ya haki, kujaribu kuwatafuta na kujaribu kuwaweka kwenye namna nyingi za mazingira magumu na hatimaye hata kupelekea umauti wao. Niseme ya kwamba tuna wasiwasi na hiyo mamlaka kwamba imetoka kwa Mungu aidha ni kwa shetani, kwa sababu anasema ya kwamba mtii katika mema, wataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema. Endapo utatenda mema, unatakiwa usimwogope, kwa sababu uharibifu wote mahakama, jela, polisi wote wamewekwa kwa sababu ya kudhibiti uhalifu, kwa sababu ya kupiga uhalifu, kwa sababu ya kudhibiti uhalifu na kuweza kuwatia adabu. Lakini endapo uhalifu hawatakuwepo, polisi anaweza ana jukumu lolote la kufanya, anaweza kawa na jukumu lolote la kufanya popote pale ambapo sheria iliwekwa kwa sababu ya dhambi. Baada ya dhambi kufanyika ndipo sheria ilipowekwa. Lakini endapo jamii hiyo katika mfumo wake na Mungu, haipo sheria ambayo inaweza kuwekwa kwa sababu ya jamii ile, lakini sheria ile kwa sababu ya uovu, baada ya mwanadamu kuishi maisha ambayo yalikuwa yapendezi, yalikuwa kienda kinyume na wanadamu wenzie na utu na ubinadamu, ndipo sheria ilipowekwa. Kwa hiyo endapo ataishi maisha ya haki, hatakiwi kuwa ni mtu ambaye haogopi mtu yoyote yule, haogopi mtu yoyote yule. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba nikitenda mema nitakuwa nisimwogope. Sasa mimi niseme ya kwamba mwanadamu yote mwovu ni mwepesi sana mbele za Mungu. Ni mwepesi sana, hataki kuogopwa. Anataka kuogopwa endapo mtu akitenda maisha mema, akitenda matendo mema, lakini endapo ataishi kwa uovu, hataki kuogopa, hata kama atakuwa na namna fulani ambazo eza ana vitu vyote ambavyo vinaweza kumfisha ama kumua mwanadamu yote yule. Lakini endapo nikitenda mema, nikitenda maisha mema ama nikitenda nikiishi kwa haki, sitaki kumwogopa mamlaka yoyote yule. Sitaki kumwogopa mtu yoyote yule endapo nitakapoishi kwa haki. Nami naendelee. Anasema kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka kusimamia mamlaka, tenda mema na utajipatia sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini endapo atatokea mtu ambaye atasimama kwa haki, ndo aanze kutishiwa, ndo aanze kutishiwa na kuchukuliwa hatua mbaya sana. Nachoamini kwamba eza utawala huo huenda ukawa ni utawala ambao ni wa shetani, kwa sababu utawala unatokana na Mungu humsapoti mtu anaishi kwa haki, humsapoti mtu ambaye anaishi kwa maisha ambayo si ya kujichanganya na uovu aina yoyote ule. Lakini endapo tamwataki mtu huyo, tuna hofu sana utawala huo. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba mtu yote mwovu ni mwepesi kwa Mungu, lakini pia ni mwepesi kwangu. Ni mwepesi kwa Mungu, pia ni mwepesi kwangu. Siwezi nikamwogopa mtu. Yaani mtu anapotokea kwamba labda anatokea polisi ama ametokea mtu yoyote ambaye ana cheo fulani, mtu wa bangi amkimbia anatumia madawa ya kulevya, au pia na mimi ambaye Nimekataa mambo haya kwangu ni alamu naona kwamba ni maovu, au pia nimkimbie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Anatakiwa kumkimbia mwanadamu yoyote ama yoyote. Polisi anatakiwa kukimbiwa na mtu ambaye ametenda kosa, eza ni wavutaji wa bangi, eza ni mnywa pombe, eza ni mla rushwa, yoyote ambaye anafanya vitu ambavyo vinaitia hasara jamii na mikanganyo mingi, huyo ndio anatakiwa kuogopa. Lakini ikiwa nitaishi maisha yake ya kujilinda, sitaki kumwogopa mtu wa cheo cha aina chochote kile, aliye na wazifa wote ule, sitaki kumwogopa. Nami niseme ya kwamba mwanadamu yeyote mwovu kwa Mungu ni mwepesi na kwangu pia ni mwepesi. Mwogope mtu aina hiyo. Amen.